Wola, wolan, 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 wolan. So thank you guys for subscribing to my YouTube channel. Another day, another good day, another fun night. Saa 9 usiku, saa 10 usiku, saa hii tuna record this video. Just to quote the words that Diamond Platnumz son said. Okay, mi kama kuna kitu napenda ni kusikiliza show za Diamond. Not show. Tutaziita nini? Interview za Diamond Platnumz. So kuna interview moja ya Diamond Platnumz aliulizwa kuhusu Harmonize, Aslay na Lava Lava. Akaulizwa, why do you think that Harmonize, Lava Lava and Aslay wanapotea kwa game ya mziki? Diamond akasema kitu cha kwanza, ukipata pesa kidogo usijifanye eti umeomoka. Yaani okay, you may hit for a certain period of time, lakini ile pesa uko nayo uitumii vizuri, or you don't want to be managed, you don't want to do what. Akasema yeye alikuwa kidogo akuwe na kiburi, but manager wake ambaye anajiita nini, Salim SK, kitu kama hiyo, yeah. Akamwambia hii pesa bado haijatosha mkubwa, mdogo wangu ama mkubwa wangu, so let's grind, let's grind, yeah. Sahii tamaa za ujanani, tamaa za uzeeni tuziache. That's why Diamond mpaka saa hii ako na Salim SK manager wake wa kwanza, na hajawahi mbadilisha manager mpaka wa leo. Tamaa hazijamcontrol. Pesa anapata anakubali kukontroliwa, anapewa pesa yake, like anafundishwa kutumia pesa yao. That's why hata alitumia akili akatumia, akachukua Zuchu ambaye ni msanii wake, ndo asigaramike. Kitu Zuchu anataka anajinunulia kwa sababu ni msanii ako na pesa. So unaona? Yeah. So hiyo ni akili ya pesa. So Harmonize, kitu cha kwanza kitu kinamharibu ni bangi. Anavuta sana. Kitu kingine wanawake, mitulinga, anapenda sana mitulinga, mafurumbanya, Kenya wanaita mafurumbanya. Anayapenda sana mafurumbanya huko. Wanawake wote wenye mitulinga huko ni kama amepita nao wote. Kitu kingine Harmonize kinamponza ni dharau na kejeli, na hapendi kufunzwa. Hapendi, yani hapendi kuadvisiwa. You can't advise Harmonize. My friend, if you advise Harmonize then you are a crew. Unaona? Huyo ni Harmonize. Kitu kingine inamsumbua ni mapenzi. Mapenzi yatamuua huyo kijana. Akipenda amependa kweli. Although wenye anapenda hawampendi. Mwingine ni Aslay. Aslay naye pombe zinamponza na mapenzi. Pombe na mapenzi. Washa washa. Nina stress zimejaa kwenye kichwa. Songeza kiti ha. Nikonyeshe madore kuna kijana ananisumbua sana. Mke wangu rahana. Chumbani oni hakuna. Asidhani mimi ni mkimya sana. Njia naumia roho yangu. Yeah. So hiyo ndo kuhusu Aslay. Lava Lava sasa. Lava Lava kitu cha kwanza hana nyota. Kijana hana nyota. Sijui nyota yake ilizimwa ama ilikatwa ama ilifanya nini nini. Lava Lava hana nyota. Kusema tu ule ukweli, Lava Lava hana nyota. Kitu ya pili, anapenda sana mapenzi na anapenda kujiona tajiri na bado hajatusua sana hivyo. Although ame make it lakini not sana hivyo kwa sababu si ametoka Wasafi nao anajitegemea Bite Gang, Bite Gang. Okay, it's good kuamua kujitegemea, but for me I think alifanya mapema sana hiyo. Okay, kujitoa Wasafi ni vizuri, at least nyota yake ing'ae. Yeah. Watu alimwambia anaibiwa nyota na kina Diamond whatever whatever, so yeah. So what advice should I give those three? Toeni nyimbo bana. Aslay, toka na album yako. Tengeza album tatu. Unaona? Tengeza album tatu. Achilia kila baada ya mwezi achilia album. Kila baada ya mwezi achilia kama mwezi huu achilia album moja. Iache itese, after mwezi umeisha achilia album nyingine. Iache itese, after mwezi mwingine umeisha toa album nyingine. Ngoma 8 8 tu ama ngoma 9 9 ama hata 10. Yeah. Ukiachilia hivyo then sasa from hapo achilia sasa video ya kila ngoma pole pole tu, tengeza video ukiachilia. You'll grow. Same to Lava Lava, same to Harmonize. Harmonize umeanza kupotea kwa game bana, na ile tunakutambua ni wewe ndo tunangoja upigwe heartbreak utuachilie ngoma kali kali. So that's my opinion about Harmonize, Lava Lava and Aslay. What do you think? How can you advise them according to you? Wewe kama wewe kama Mkenya, wewe kama Mtanzania, Unaweza kuadvise Harmonize, Aslay na Lava Lava aje? Tukutane kwenye comment section. Nawapenda sana, kwaherini, goodbye. BOSSMTOTO from Kunda Diani. Follow me on Instagram, TikTok and YouTube at BadBoyBossMtoto. Goodbye. Nawapenda sana.